Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele. Unaweza kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.
Aliyekuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu amefanikiwa kuondoka kwenye taifa hilo takriban wiki moja baada ya kukimbilia ubalozi wa Ujerumani kuomba hifadhi, akisema anahofia usalama wa maisha yake. Mwenzangu Mohamed Khelef amezungumza na mwanasiasa huyo kwa njia ya simu muda mchache kabla ya kuruka ndege kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa jijini Dar es Salaam.
Kwa sasa niko kwenye ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Nimepanda, inaondoka katika dakika 15 zijazo. Naelekea Addis Ababa. Kutoka Addis Ababa nitaenda Vienna, Austria, na kesho asubuhi saa 2:15 nitakuwa Brussels, Ubelgiji. Kwa hiyo nakwenda Ubelgiji.
Vipi uliweza kutoka ulipokuwa? Maanake mara ya mwisho tumezungumza na wewe uko katika nyumba ya balozi wa Ujerumani na kukawa kuna matatizo ya wewe kutoka hapo. Umewezaje kutoka?
Kwanza mabalozi, maafisa wa kibalozi wa Ujerumani, wa Ubelgiji, wa Marekani na nchi zingine wamekuwa katika majadiliano ya karibu wiki nzima na serikali ya Tanzania ili kuniwezesha kuondoka kwa usalama. Ukumbuke kwamba sikuwa hata na passport. Passport niliyokuwa natumia ni zile za zamani ambazo zimeisha matumizi yake. Kwa hiyo nilihitaji passport mpya na hiyo passport nilipata jana na leo niko safarini. Kwa hiyo mazungumzo kati ya mabalozi walioko Dar es Salaam wa nchi za nje pamoja na serikali ndiyo yameniwezesha kuondoka nchini kama anavyoondoka sasa.
Na unaondoka Tundu Lissu kama nani? Kama mkimbizi unayeikimbia nchi yako baada ya yote, au ni kama kwenye ziara maalum?
Naondoka kama raia huru wa nchi yangu. Mimi sio mkimbizi, sijaomba hifadhi yoyote mahali popote. Ninakwenda Ubelgiji kwa sababu kama unavyofahamu niliishi Ubelgiji kwa miaka 3 kabla ya kurudi nyumbani mwezi Julai, na nina ruhusa ya kuishi Ubelgiji. Kwa hiyo narudi Ubelgiji sio kama mkimbizi, narudi kama mkazi wa Ubelgiji. Na nahitaji kwenda kuonana madaktari wangu, lakini vile vile naenda Ulaya ili kwenda kujipanga upya, kukaa na kuzungumza na jumuiya ya kimataifa juu ya masuala ya Tanzania kuanzia sasa kwenda mbele, masuala ya uchaguzi mkuu yaliyotokea na maana yake ni nini kwa nchi yetu na kwa jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo ni ziara ya kikazi.
Kwa maana nyingine ni kusema kwamba unaendeleza harakati ambazo ulikuwa unazo, si kwamba unaziacha Tanzania hivi sasa unakwenda zako Ulaya na kumalizia Ulaya.
Hiyo ni sawasawa kabisa. Naendeleza harakati, mapambano yanaendelea. Ni uwanja wa mapambano tu ndio unabadilika kidogo. Nimeulizwa wakati naondoka na watu, nikawaambia jamani, mimi ni kiongozi wa chama, nitahudhuria vikao vyote vya chama vinavyonihusu kwa njia ya mtandao. Nitaendelea kujishughulisha na masuala ya Tanzania, naenda kuzungumza, naenda kufanya kazi na masuala ya nchi yetu huko nitakapokuwa kwa muda unaokuja. Kwa hiyo sikimbii nchi, sikimbii mapambano, ni kwamba tunabadilisha uwanja wa mapambano na mbinu za mapambano.
Lakini mwingine angeweza kusema Bwana Tundu Lissu kwamba ni kilio kilichopoteza mwangwi wake tena, manake unakwenda kupambana ukiwa nje ya nchi yako. Ni kama vile wavyosema Waswahili, fimbo ya mbali isiyoweza kuua nyoka.
Wanaosema hivyo hawaelewi tu historia ya mambo haya. Mimi sitakuwa mtu wa kwanza kwenda kufanya harakati nje ya nchi. Nilikuwa nawaambia watu fulani jana, ukiangalia viongozi karibu wengi katika historia ya nchi zetu hizi, katika historia ya dunia, wamekuwa wakimbizi wa kisiasa katika kipindi kimoja hadi kingine. Kina Museveni walikuwa wakimbizi wa kisiasa Tanzania, Obote alikuwa mkimbizi wa kisiasa. Wako wengi.
Ni aliyekuwa mgombea urais kupitia chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu alipozungumza na mwenzangu hapa Mohamed Khelef. Msikilizaji, kumekuwa na wimbi la wanasiasa wa upinzani nchini Tanzania kukimbilia uhamishoni na kuomba hifadhi ya kisiasa wakidai kuandamwa na kutishiwa maisha yao. Hayo yamekuja siku chache baada ya taifa hilo la Afrika Mashariki kumaliza uchaguzi wake mkuu ambao unalalamikiwa na upinzani wanaodai ulitawaliwa na visa vingi vya udanganyifu. Mwenendo huo umeshuhudiwa sasa unaacha maswali mengi kuhusu siasa za taifa hilo linalotajwa kuwa kisiwa cha amani. George Njogopa na taarifa hii.
Kukimbia kwa wanasiasa kama aliyekuwa mgombea urais wa chama cha Chadema Tundu Lissu na aliyekuwa mbunge wa Chadema jimbo la Arusha mjini Godbless Lema aliyekimbilia nchi jirani ya Kenya kumeacha maswali mengi juu ya hatima ya upinzani katika siasa za usoni. Wanasiasa hao ni sehemu ya vigogo wa upinzani waliokuwa mstari wa mbele kwa kuonyesha uthubutu wa kuhoji na kukosoa serikali ya Rais John Magufuli na chama chake. Licha serikali pamoja na jeshi la polisi kudai kwamba hawajui chochote kuhusiana na madai yanayotolewa na wapinzani hao. Hata hivyo, mwenendo wa kisiasa ulioko unawatia mashaka wengi, hasa wale walioonekana kuwa mstari wa mbele kuibana serikali, kama anavyosema mkurugenzi wa uenezi na mawasiliano ya umma wa chama cha wananchi CUF Mohamed Ngulangwa.
Si ishara njema kwa sababu hii inaashiria hali ya hofu na hatimaye uvunjifu wa amani. Kama inafika muda kwamba hata wale ambao walikuwa na kinga kama wabunge leo hii wanataka kukimbia katika nchi yao wao na familia yao kutokana na kutishiwa maisha, itakuwaje kwa raia wa kawaida?
Wengi wao wanaona kwamba hatua kama hii inazidisha kitisho cha kubana kwa demokrasia na uhuru wa watu kujieleza. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya taifa hili tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi mnamo mwaka 1992 kwa viongozi wa vyama vya kisiasa kukimbilia uhamishoni. Kiongozi wa chama cha UDP John Cheyo, ambaye katika miaka hivi karibuni chama chake kimepoteza uungwaji mkono na katika uchaguzi uliopita alimuunga mkono mgombea urais wa CCM, ni sehemu ya wale wanaopinga wanasiasa hao kwenda uhamishoni.
Kuna ubalozi gani ambao unaweza kutuchukua Watanzania wote kama pakianza kuwa risasi na mambo kama hayo? Kwa hiyo tuwe waangalifu katika kauli zetu.
Wachambuzi wa mambo wanaona kwamba hii siyo mara ya kwanza kwa Tanzania kushuhudia wanasiasa wake wakikimbilia uhamishoni. Jambo hilo limewahi kufanya wakati wa utawala wa chama kimoja ambako alikuwa mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa wakati huo Oscar Kambona alilazimika kukimbilia uhamishoni nchini Uingereza baada ya kutofautiana na utawala wakati huo wa Mwalimu Nyerere. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Issa anasema kwamba
Viongozi wa vyama vya upinzani wangeiga mfano wa viongozi wapigania uhuru kama kina Nelson Mandela. Hawakukimbia nchi zao, walibaki humo humo hata kama walifungwa vifungoni. Hili tunachokiona sasa hivi athari yake ni kuondoa imani ya wanachama wa vyama vya upinzani juu ya viongozi wao.
ni George Njogopa wa DW.
Na msikilizaji, Umoja wa Afrika umetoa wito wa kusitishwa mapigano kwenye eneo la kaskazini mwa Ethiopia ambako
Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.